Asante sana ndugu mtangazaji wa Radio HFM. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kukushukuru kutupa nafasi hii ili kuzungumzia tatizo la malaria kwa jamii, hasa kwa mkoa wetu wa Mtwara. Kwa jina naitwa Kanuda Samuel Nswila, ni mratibu wa huduma za malaria mkoa wa Mtwara.
Sawa, labda tukianzia hapa tuanze kuifahamu kidogo, tunapozungumzia siku ya malaria duniani tunakuwa tunakusudia nini zaidi ndani yake?
Nini maana ya siku ya malaria duniani? Ni kwamba hili tatizo la janga la malaria ni janga la dunia mzima. Ni nchi nyingi sana ambazo zinakumbwa na hili tatizo la malaria. Kwa mfano nchi zote za mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika kusini mwa mashariki ya bara Asia na nchi nyingine ambazo zipo nyingi ambazo sijaweza kuzitaja zote. Baada ya hapo walikaa pamoja wakaunganisha nguvu zao katika kupambana na hili janga la malaria, na ndio hii siku ya malaria wakaiweka maalum kwa ajili ya kutathmini na kuweza kuweka mikakati ya kupambana na janga la malaria nchini, ambalo hii siku ya malaria iko chini ya World Health Organization, shirika la afya duniani ndio linalosimamia masuala ya mapambano dhidi ya malaria.
Sawa, kumekuwa na mabadiliko ya kauli mbiu kila mwaka ya kupambana na malaria. Mwaka huu kauli mbiu inasema wakati wa kutokomeza malaria ni sasa, badilika, wekeza, tekeleza. Tuanzie katika upande wa hali ya kimkoa, kwa maana ya kwamba tunavyozidi kusonga mbele tunapiga hatua kiasi gani na mabadiliko yapo kiasi gani?
Ni kwanza tuanze kwamba tunaposema zero malaria inaanza na mimi, ni kwamba lengo ni kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kuweza kujiunga katika mapambano dhidi ya mapambano dhidi ya malaria. Kwa hiyo lengo mahususi ni kuendelea kutoa hamasa zaidi kwa jamii kujikinga ili kuepuka madhara yanayotokana na ugonjwa huu wa malaria. Hatimaye tuweze kwa pamoja kutokomeza kabisa hapa mkoani na hata kwa nchi nzima ifikapo mwaka 2030 nchi au nchi zinazokabiliwa na ugonjwa wa malaria zinatakiwa ziwe na zero malaria.
Sawa, hiyo ni mipango na mikakati, lakini turudi katika mkoa wa Mtwara, hali ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria ipo kiasi gani?
Hali ya tatizo la ugonjwa katika mkoa wa Mtwara kwa kweli tatizo ni kubwa. Kuna maambukizi makubwa ya ugonjwa wa malaria ukilinganisha na takwimu kutoka asilimia 7.3 ya maambukizi ambayo ni wastani wa kitaifa. Mkoa ulifikia maambukizi ya asilimia 15 kuanzia mwaka 2015 hadi 2021. Lakini sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba maambukizi yamepanda kutoka asilimia 15 mpaka sasa hivi kufikia kwa asilimia 19.7 ambayo ni kama asilimia 20.